Kwanza nitumie nafasi hii kumshukuru Mwenyezi Mungu, lakini kumpongeza Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan na mwenyekiti wetu wa Chama cha Mapinduzi kwa kuendesha mkutano vizuri. Mkutano umeandaliwa, umepangwa na umepangika, lakini kufanya mkutano ni jambo moja na kumaliza salama pia ni jambo la pili. Tunawapongeza sana. Lakini la pili, Chama cha Mapinduzi ni chama kikongwe chenye hazina ya uongozi. Leo kama sisi wengine viongozi vijana tumejifunza mambo mengi, kuona chama namna kinavyoenenda katika kuyafanya mambo yake na kuweza kuyakamilisha. Lakini pia la msingi ambalo kama ulivyozungumza, tumeona mabadiliko ya katiba kwamba hii tunakwenda kuimarisha demokrasia ndani ya Chama cha Mapinduzi, kwa sababu namna bora ya kuwapata viongozi ndani ya Chama cha Mapinduzi ni uchaguzi. Sasa kama utaangalia sisi baadhi ya viongozi, kwa mfano mathalan wabunge, tunakuwa na watu wachache ambao wanatuchagua. Kwa mfano ukienda katika mkutano wa majimbo kumpata mbunge, mabalozi walikuwa sio washiriki, baadhi ya wajumbe mule mule katika shina wanakuwa sio washiriki. Kwa hii kamati za utekelezaji zilikuwa sio washiriki, walikuwa watu wachache. Maanake wakati mwingine inaweza kuleta hata mianya katika swala zima la rushwa, lakini imetoa wigo kwa viongozi wote ndani ya chama, kwa maana chama chenyewe na jumuiya zake, viongozi wote watashiriki katika kumtafuta kiongozi katika eneo lile. Maana yake nini? Kwamba kiongozi kama unakubalika, maanake utaaminiwa na watu wengi katika lile eneo na italeta taswira nzuri ya Chama cha Mapinduzi. Lakini tumeona pia wameweka katika mabadiliko haya wagombea wasio zaidi ya watatu. Wakati mwingine tumeshuhudia tunaenda katika ugombea uongozi wagombea zaidi ya 50, zaidi ya 60. Sasa pale panaenda kukibomoa chama, lakini haya ni maamuzi sahihi na yametolewa na viongozi sahihi na wakati sahihi. Naamini yataenda kuimarisha demokrasia ndani ya chama chetu na kuwapata viongozi ambao wataweza kusaidia chama chetu na pamoja na taifa letu. Asante sana.